Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kutakuwa na neema ya mazao sehemu zingine, ila sehemu zingine mazao yatakauka sana. Ombea sehemu yako isikauke. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kutakuwa na maeneo ya mvua za ajabu ajabu ambazo hazikuwahi kunyesha huko nyuma. Bado zinatutafuta hizi mvua, kwa sababu bado kuna maeneo ambayo yatashughulikiwa madhabahu zao kupitia mvua. Sijui madhabahu zinahusiana nini, lakini kuna kitu ambacho kitatokea sio kizuri cha majanga ya mvua. Bwana Yesu asifiwe. Sema.
Halijawahi kujaa maji, labda tangia kabla tumewauliza wazee wa mji huu, ni muda mrefu maji hayajajaa ku overflow hapa. Na maji haya mvua hai imenyesha kidogo, lakini mvua kubwa maji yakijaa hapa, mvua kubwa inanyesha Siha na maeneo mengine ya jirani na Siha. Kwa hiyo maji yakaleta magogo, na kwa sababu maji yalikuwa yamevuka daraja na miti mingi ilikwama hapo darajani, tukazuia watu wasipite na vyombo visipite kwa ajili ya usalama wao, na maji yalikuwa ni mengi sana.
Kwenda.
Naitwa.
Sielewi kwa kwenda, hata kwa kuweka mizigo sielewi nitaweka wapi. Hivi mume wangu ameondoka hapa bado hajarudi mpaka sasa.
Mimi kwa jina naitwa Upendo Samwene Mwakasendo. Asubuhi wakati kumekucha, niko niende nikachukua hela ya sadaka, nakutana na mwenyekiti Januari na mjumbe Simoni, wanapandisha wanasema habari za huko. Naambia ila mvua jana ilinyesha mno, kwa hiyo mafuriko yalikuwemo, chemchemi zilikuwa nyingi. Wanaambia mbona kuna mafuriko? Ikabidi tugeuze wote tunapoenda kupandisha kule kwenye mafuriko. Baada ya kufika pale kuangalia lile limto lile, sio mto bali ni tope kwa tope, linatembea mara linakaa kimya, limebeba migogo. Kuangalia ng'ambo ile, nyumba zimebomolewa, zingine zikawa zinaishia pale pale nyumba, wakati tuko pale pale tuko tupandishe. Baada ya hapo wa ng'ambo ile wakawa wanabonda mawe, wengine wakawa wanachukua picha. Niko wanangu wasije katubonda bure. Mimi nilikuwa ndo mpigaji wa kelele kukola ngoro. Basi tukapandisha kidogo, tukuta tena lina mega hivyo hivyo. Tukazidi kufanya nini? Kukimbia, tunaangalia juu yanakotokea, ikabaki kushangaa. Tunakuta hapo hapo ng'ambo ile kuna nyumba fulani zimekatwa tena. Ikabidi tena turudi nyuma, tukawa tunakimbia. Asimama. Baada ya kusimama, kumbe ndio yanajikusanya, yakakata nguzo ya nini? Ya umeme. Baada ya kukata nguzo ya umeme, wale wa nyumba ya ng'ambo ikabidi tena wapate maathiriko na wao.